Ebana, info za kijanja ni kawaida ya Bongo Shaz Entertainment Info kukuandalia na kukusogezea kupitia chaneli yako pendwa ya Bongo Shaz. Endapo tu utakuwa umesubscribe na kutana on notification, inakuwa mchongo mzima na tunakuwa wanandugu wa kudumu. Kama ilivyo hada, ni kawaida yetu sisi kuhakikisha kwamba wewe haupitwi na zile zote entertainment info ambazo zinatokea kutoka kwa wasanii wetu ndani na nje ya Tanzania. Kwa kuwa ni jukumu letu sisi kukuhakikishia kwamba unapata zile zote update za wasanii na burudani za kijanja, basi huwa tunahakikisha kwamba tukutupi mkono katika hilo. Mwigizaji wa Bongo Movie Kajala Masanja amefunguka na kusema kuwa amechoka na tabia ya watu kuendelea kumfuatilia maisha yake binafsi. Kajala amesema kuwa baadhi ya watu wanapoamua kumsema kila kukicha kwenye mitandao yeye na mtoto wake Paula, basi wajue wanazidi kumwongezea siku za kuishi hapa duniani. Alisema kuwa hii ni kwa sababu wanaofanya hivyo hawahangaiki na vitu vyao vinavyowahusu, badala yake wako bize na mambo yake na mwanae. Kajala amesema kuwa anashangaa watu wengi wameacha kazi zao zinazowahusu na kila siku badala yake wako kwenye mitandao kumtukana yeye na mtoto wake, jambo ambalo linamkwaza sana. Ebana, Kajala amekuwa akiandamwa juu ya malezi ya mwanae Paula, wakimtuhumu kumuingiza kwenye mambo ya kikubwa ngali bado ana umri mdogo wa miaka 19, tayari yupo kwenye mahusiano wa kimapenzi na msanii wa Bongo Flava Raymond Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Ebana, hii design kama Kajala Masanja hii kitu imemkera na kumchosha sana. Wadau mmekuwa mkimfuatilia kulingana na yeye anavyodai. So hiyo issue design kama imemboa sana, hataki tena iendelee, so mfate mambo yenu anavyodai. So kila siku kukaa tu kumzungumzia yeye. Ebana, ni wazi kweli tunajua Paula na mahusiano ya kimapenzi na msanii wa Bongo Flava Rayvanny, na kwa sasa si ya kujificha tena kama ilivyokuwa mwanzo, yamekuwa hadharani. Dondosha maoni yako hapo chini kwa hiki alichokizungumza Kajala Masanja kupitia issue nzima ya yeye kusakamwa na baadhi ya wadau kutokana na maisha anayoishi yeye pamoja na mwanae. Alafu mimi nitapita nayo kama kawizi. Usisahau tu kusubscribe, kulike, inakuwa mchongo mzima. Langu jina naitwa G Rhino Classic kutoka hapa Bongo Shaz Tanzania. I'm out.